Bana, ngoja nikufahamishe na kuvumbua. Unajua dawa hizi sipendagi kuambia sana kwa sababu wengi waga mnatumia nje na mipaka ambayo nafundisha. Bana, sikiliza. Kama una kuku ambaye anataga, yani yule mtetea, usiniletee kuku wa mayai, sijui kuku chotara, kuku wa kienyeji. Yule kuku wa kienyeji ule mfupa wake au kile kimfumpa kinachokaga wanakiita kama kinakuwa kama kina mafuta mafuta kinakaa kwenye mgongo, kile kifuta chake. E bana, hiyo ni dawa moja nzuri sana ya kupendwa na mvuto, na hiyo ni hatari. Nikisema hatari ni hatari, ila nitakuja kuwafundisha unafanya nini, maana unaweza ukafundisha afu mkakuta watu wengine mnafanya nje na mipaka inayotakiwa. Yule kuku mtetea kiuhalisia atakupa mvuto na utapendwa, utajikuta wewe unapendwa ovyo ovyo. Sijui unanielewa. Ule mgongo kuna kama ukiwa yule kuku kaishachunwa, kuna kama kile kinakuwaga kama kinundu kiko kwenye mgongo hapa nyuma karibu na sehemu yake ya haja juu hapa, kile kimgongo kina kama mafuta mafuta. Sasa kile ukikipata kikate, sawa, yale mafuta yake ni dawa moja nzuri sana ambayo itakupa mvuto na utapendwa ovyo. Kinachotakiwa ukishapata mafuta kile, kama umekikaanga au umekichuja, utajua mwenyewe unapataje mafuta, kama utapata kwa njia yoyote ya kuchakata unaijua wewe. Chukua kile, sawa, chukua na kitu kimoja kinaitwa mlongelonge, sawa, ule unga wake wewe changanya paka. E bana, weka hata kwenye mafuta yako, changanya paka. Mimi nakufundisha, nataka ufanye, alafu ndio uongee, sitaki maneno mengi sana. Sawa, ukikosa mlongelonge, huwa lozi lile jekundu unalijua, chukua changanya na lile uwalozi liwe limekauka, sawa, likaushe tu, litwange twange, changanya na kile kwa njia rahisi kabisa, wewe utapendwa ovyo, nakwambia utapendwa ovyo. Na kama una try try, alafu utakuja kuniambia nataka mrejesho. Huwa sibahatishi, nikisema nimesema.